Na tukiachana na taarifa hiyo, ukarabati wa uwanja wa ndege wa Matulo unatarajiwa kuanza hivi karibuni ili kuruhusu uwanja huo kuanza kutumika tena baada ya miaka mingi kwa matayarisho ya sherehe za Madaraka zitakazofanyika kaunti ya Bungoma. Elizabeth Kisiang'ani anatupa taarifa hiyo.
Katibu wa kudumu katika Wizara ya Uchukuzi Mohamed Dagara na mwenzake wa usalama wa ndani Raymond Omolo kwenye ziara katika uwanja huo wa ndege wa Matulo wamesema ukarabati huo unatarajiwa kukamilika kabla ya sherehe za Madaraka zitakazofanyika Bungoma.
So that we make movements of medical evacuation easier, we make movement of trade and commerce through our horticultural export easier, and just general movement of people, goods and capital easier.
The main reason why we are here today, one is to assess the suitability and utility of this airstrip. You may be aware that Bungoma County does not have a functional airstrip.
Katibu wa usalama wa ndani Raymond Omolo anasema kuwa wale ambao wamenyakuliwa ardhi ya uwanja huo watalazimika kuhama ili kuruhusu mradi huo kuendelea.
As you can see, originally the land was in excess of 70 acres. There's a small portion of it that has been encroached on by the public, and we will be having an engagement with the public through the county government so that then we can get the entire piece for this airstrip to make economic sense.
Katibu Mohamed anasema uwanja wa ndege wa Matulo utainua uchumi wa kaunti ya Bungoma, akitaka wakazi kuunga mkono mradi huo.
We are also going to go to second phase of this project, put up terminal buildings and open up this region. These are counties that are near borders of another country. It will just make sense to increase accessibility not only through roads but also through air, and eventually when we extend the SGR, we will have almost all means of transport accessible.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, ni Elizabeth Kisiang'ani.